Shikamoo shemeji.
Marahaba Kiduchu. Umeamkaje?
Leo nahisi kama kichwa kinaniumauma hivi.
Pole. Unakumbuka chochote kilichotokea jana?
Hapana, sikumbuki chochote, ila nimejikuta tu nikiwa chumbani kwangu. Ila shemu, jana nilienjoy sana. Ningependa ijirudie, tunywe tena waini. Hata klabu ingekuwa vizuri zaidi.
Kiduchu, kilichotokea jana ni kwa sababu tu nilikuwa na stress na sikuwa na mtu wa kunywa naye. Lakini usitarajie kwamba jambo kama hilo litajirudia tena. Na mimi sio kwa sababu ya wewe kuwa mlevi wala kunywa pombe. Na pia wala haipendezi kwa mtoto wa kike kujenga mazoea na pombe, kwa sababu haiwezi kujengea heshima yoyote. Na siku zote mtoto wa kike akionekana amelewa, huwaga ni aibu tu. Kwa hiyo usitamani kuwa mmoja ya hawa wanaopenda kujidhalilisha. Nadhani utakuwa umenielewa. Hebu endelea na usafi wako.
Eti mimi ndo yule mjinga, mi siwezi kufanya kama unavyofanya. Uwe ni mke wangu, niheshimu kama baba. Mbona mimi najaribu kutunza heshima yangu kama mume, na siwezi kumsaliti mke wangu japo ananiumiza sana. Da, mengi naona unayoyafanya, nafanya ukiamini, hadi na mimi huwaga nafanya. Unachita kirako.